Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Kesi haziishi, kesi haziishi. Lakini watu wa zamani mbona kwa hakuna kesi za kiholela? Mbona si wazee wetu hatuona kushtakiana kwenda huku kwenda huku, hakuna makosa kwa hayatokei, yatokea, lakini waweza kuyasuluhisha, waweza kuyatengeneza wenyewe. Lakini mtoto leo husubutu umwambia takurukia hapa, hulali naye wewe ate sijui hivi hivi, ana hulka hivi. Sasa namwambia wewe, mwanamme akiwa na hulka wamsoma. Mwanamme, mume wangu ana hulka fulani, ukishansoma hakupi shida hata siku moja, shida haikukuti. Ukishansoma mume hulka yake haikukuti. Hulka mume wangu ni hivi ni hivi, hataki sifanyi, simfanyii. Utizame mtagombana. Lakini ana hulka yake kashakuwa nayo, na wewe itia yako hulka, hamui hamui hamui, mwagombana ila kwa lo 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 hivi. Lakini mtu ukishanjua hulka yake haikupi shida bwana, haikupi dhiki.
Na wakati wenu kauli ya mume ina nguvu gani katika nyumba?
Kauli ya baba ina heshima kwa sababu ndiye mwenye kiungo ndani ya nyumba, ndio lazima tumuheshimu, aheshimiwe yule. Takalolisema lolote, hata baba yako mzazi akisema na neno ndani ya nyumba ndio lishakuwa hilo. Sitaki sitaki, usifanye usifanye, na usubutu kufanya. Ukifanya ndo kushankosea,
Sasa kuna tabia moja ambayo mimi naiona bibi sio nzuri, pamoja na kufundisha ndugu zetu, wadogo zetu, dada zetu, lakini mara nyingi mwanamke akishaingia katika ndoa akiolewa, kama atamsinga mume atamsinga zile wiki mbili za kwanza za harusi.
basi hashuo.
Kwa nini unakata sasa bibi, hawaendelezi?
Si upumbavu wao tu, ujinga ni ujinga tu wote. Ni kitu gani kinakusababisha mumeo kakuona mnatakana, mapenzi yote yanaona, alicho na chochote akupa, na wazee wake na wazee wenu muka, kitu gani?
Sasa bibi si bora wasifanye, kwa sababu ushamzoesha mtu dozi kama hiyo, umeshamlevya, ashalewa, kisha unamkatisha. Si hatari bibi?
Hatari anakushazoea.
Anaweza kwenda kuzinga mwingine akaoa au ndo akafanya hayo asiyotakiwa.
Wa utakwenda wa utakapata mtu akikusinga tena utaka kitako tena utapumba wale mimi hanipendi ati. Ona sasa akampata mke ampenda, naye ampenda, amfanyia mambo yake atakayo ya kumridhisha, au vipi? Utasema hakikupenda, hakikupa chakula, hakikuhudumikia, hakikutukana. Lakini yena kankwenda kule pengine napata mtu kama bifu, hampiga kazi. Kazi moja. Wa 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 wa. Asiache kunipenda.
Hakuna asiyependa kufanyiwa vitu vizuri.
Ati akitoka bwana kile, bwana Na siku hizi naona wameremeta wang'ara. Alikuwa mweusi mweusi, lakini nakuona siku hizi.
Mungu niweke.
Waambiwa kweli hivyo? Waambiwa, amwambia mtu mwenziwe, siku hizi nakuona unang'aa. Cheka tu. Hasemi.
Na bwana ukitoka kanzu nyeupe huko.
Na yanang'aa kijuso cha ng'ara, miguu ya meremeta hivyo. Ashughulikiwa. Lakini leo ukitoka una mguu kama mpumbavu. Uso unaota makanda. Haya nyanyuli makanda, haya suguliwa nini? Kisha useme mume hanipendi. Wewe umpenda nini? Hicho umpendacho jambo gani? Huna huduma. Sasa mwenzio akitokea akimpa huduma useme hakikupenda. Ampenda fulani. Humuoni ang'ara? Ang'ara adamshi.
Wako wanawake ambao hawajui kama mume ni mtoto.
Hapo basi wakubembezwa.
Jamani, mume ni mtoto. Mume anabembelezwa. Mume analiwazwa. Mume anatolewa mifupa kwenye samaki akatengewa pembeni. Au bibi unasemaje bibi?
Usharudi kazini, ushakula, umweka hapa.
Alale mapajani.
Miguu ya nyosha huko tena hapo, wachezea chezea mwenyewe, mwambia hivi, wachezea shikiwa, wachezea nini, tumbo hapo alibopa bopa. Uheri ndani untulia. Lakini leo akila sahani aiondosha mwenyewe, maji ayatafutia mwenyewe, sijui jambo gani atafuta mwenyewe, humwekita hapa jua hapa. Ukainyosha miguu kamwacha kaka hapa bwa. Mweka hapa. Mweka hapa.
Unamlaza mume.
Chezea chezea hapo tena, chezea. Mume wangu hichi nini hichi?
Unamkagua mume
Hichi si kipele hichi. Hebu. Hichi ni kipele hichi.
wa vitumbua vipele.
Tumba tu tu hivi.
Anguwa smart.
Nakwambia akitoka nje wenzio wamuuliza siku hizi una nini wewe? Naona unang'aa, una nini? Natunzwa. Mke wangu anitunza, lakini hasemi siri yake, hasemi. Lakini ajichekesha tu, kama wacheka tu. Bwana siku hizi mambo yabadilika. Maji yanang'arisha na sabuni naogea ng'arisha. Lakini hajui kama wang'arishwa.
Naam.
Una chombo ndani cha kung'arisha. Ndio siku hizi muongezo marangi hayo madawa yenu ya kuwa mwe kama wazungu wa. Si lolote si chochote yatuua tu yale. Hayana nguvu mwilini, hawana nguvu binadamu. Yatuvunja nguvu yale.
Sasa
Lakini karafuu ya kujenga mwili.
na mimi niko hapo hapo bibi. Katika kupika pika mlikuwa mkizingatia vyakula ambavyo vitatengeneza afya za waume zenu ili siku ya siku wasiwe na mapungufu yale ndani ya chumba.
Viko vyakula pika. Ndio mume wangu nataka nipike kitu fulani kitu fulani nimtizame. Tapika kitu fulani kitu fulani kizuri nimpikie ale. Tutapika hichi leo, tupike hichi leo, tupike hichi ala. Kila mwenye afurahi. Ule muhogo basi utaupika ujue kama leo muhogo umepikwa. Ile ndizi utaipika ujue leo ndizi imepikika. Atakula mwenyewe kwa raha zote.
Na jikoni unaingia wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Mtumishi la hutafuti mfanya kazi. Ni wani na mimi natoka kwetu kuja fanya kazi.
Vipi bibi?
Si mtumishi la mfanya kazi, mimi nilipotoka kwetu najua naja kufanya kazi wewe. Mume wangu.
Kwa kila kitu unamwandalia mume wako.
Kila kitu nafanya mwenyewe.
Kwa bibi, unataka kuniambia haya si malezi yetu. Mtoto wa kike kaweka mtumishi, mumeo anapikia na mtumishi, mumeo anahudumikiwa na mtumishi, kila kitu yani mume anafanyiwa na mtumishi. Sio katika mila zetu hizi. Nyewe wakati wenu mambo yao yalikuwepo?
Watumishi? Labda hizo enzi za mababu sijui ndo walikuwa watumwa wale wakinunuliwa siku hizo. Ndo walikuwa wakipika pika wakinini, lakini ndo wakishawanunua wale wakisha nini wawaoa. Hao watu sikio Waarabu wao hawakuzaliwa na Waarabu. Ushanielewa?
Naam.
Hawakuzaliwa na Waarabu. Baba tu ni Mwarabu lakini kaoa mjakazi. Mabibi zetu na mababu zetu wajakazi wameolewa. Wengine ukiwaona hata hizo sura zao hazijulikani.
Sasa walikuwa ni wajakazi wao, wakawaoa kabisa kwa suria zao, si ndio suria, wakawaoa wakazaa, ndio hivyo.
Masuria. Haya bibi, na mambo mengi leo. Chumba cha mume wakati wenu, nataka kujua thamani ya chumba cha mume, manake mitihani ambayo tulionayo leo, wasichana wa kileo hawajui thamani ya vyumba vya ume zao. Ni kama ukumbi tu, anaweza kumpeleka yoyote, anaweza kukaa na yoyote. Naam.
Ukatukanika, ukajitukana. Zamani husubutu chumba cha mumeo kumtia mtu kwa bahati mbaya. Mama yako angi alikuza ndani ya tumbo lako haingii nyumbani chumbani kwa mumeo. Alikuwa shajua na ana heshima yake. Mpaka leo pale chumbani kwa mwanangu tunakaa nyumba moja, lakini aweza kaa wiki mbili au wiki, labda anambie kuna kitu kachukue, lakini siingii kiholela kwa sababu ana mumewe. Sina desturi kwa sababu huko ndiko toka sikuzoea.
Kwa chumba cha mume kinatakiwa kiwe na heshima.
Wamewekea heshima. Sasa kuna mambo mengi mule yaliokuwa si majuruhu yako utayakuta weye, ya mke na mume utayakuta, hayana haja weye kuyakuta yale.
Labda anaweza kauliza mtu sasa kama mtu anaumwa, watu wanataka kuja kumwangalia. Mtu anaumwa, labda majirani, watu mbalimbali wanataka kuja kumkagua. Nyinyi wakati wenu mlikuwa mnafanya vipi? Mlikuwa mnawaruhusu waingie chumbani au mlikuwa mnafanyaje?
Anatolewa mgonjwa kama ni aweza kutoka akae kwa ukumbini. Tulikuwa na vitanda vyetu vya kamba, atandikiwa pale utanda wake, akaekwa mito yake nini, akaekwa ukumbini. Watu wakija wameongelea, jamaa hivi mgonjwa chumbani, lakini huruhusiwi kuingia. Itakuwaje chumba cha mumeo na weye mke na mumewe ukaenda ukatia gurupu tu? Utovu adabu haifai, twafanya tu, wala si uzuri. Dhambi twapata. Vyumba vya mke na mume si ruhusa kumtia mtu mwingine. Hata mama yako aliyekuzaa haifai.
Mishi.
Ndantia mtu kule akukague aja kutolee habari zako. Chake, mkoani, Konde, zitafika habari zako nzito. Pengine unko hufui maguo. Logo la kitanda za siku saba hujalinyanyua lilipokaa. Wantia mwenzio chumbani. Hacha kwenda kusomea mambo yako. Pengine una magoya nongo kunaweka kipembeni, una wiki mbili hujafua. Hacha kwenda kusomea. Lakini ile ukiukomea si siri yako ile. Atakujuana ni kama chumba hichi kina hivi kina hivi kina hivi. Lakini watoto wetu ni wajinga. Watu wakishatia vyumbani wenda chumbani hana lolote. Kantandika gole ya sita. Ina masirimbo sirimbo, ina hivi hivi. Watu wasema tena twasikia. Lakini twawaambia tukiwa wakiolewa, mtoto weye baada ya mumeo chumbani mtu aina yoyote si ruhusa. Hata shoga wampenda vipi, chumbani kwako usitie. Twawaambia, tukakuwa tuwafundisha, lakini ndio hao waliokuwa hawasikii. Madubu sijui matatu tuseme vipi.
Unatushauri nini kwa hasa sisi wanaume ambao pengine mimi nimezoea kusingwa kisha hiyo huduma siipati? Unatuambiaje bibi, tufanyeje? Manake tushalewa bibi, kisha baadaye hatupati dozi tena.
Wanawake nawaambia warudishe dozi zao kama kawaida. Wanaume wawahudumikie, mazaliwa wahudumikia, mtu endapo akenda hapo akirudi ana kizawadi ya kuletea. Kwani ni wewe huntunzi? Na roho yake yote iko kwako, haiko kwingine. Kwa hivyo nawasihi vijana, watu wazima waliokuwa nini, jamaa musinge waume, mwasugue, mwape motisha. Wanaume ni wagonjwa, wanyanyueni, wasaidieni kazi.
Na kwa nini mara nyingi bibi huona wake zetu kila muda, lakini wanabakia kujifukiza wao? Mwanaume hawezi kufukizwa bibi?
Ndiye huyu mwanamume ndio akufusha, kwa sababu mwanamume akitoka hapa enda baraza na wenziwe, enda kwenye nini yenu hii, sijui kwenye TV yenu kutazama za nje nje, siku za mpira zile, utasikia ndio pale fulani, leo mpira leo. Wenda ka onaje ukimfusha pale, keshaoga keshaukwa keshakuja ukani, fulani wakatopita, nakwambia kangia huyo ndo kazi yake huyo, pendwa huyo kwake. Wanong'ona wanaume, lakini hunukiki kwapa.
Sasa kwani mwanaume akinuka kwapa bibi ni kosa la nani? Alaumiwe nani?
Mwanamke au sijui mwenyewe hutakioga.
Maana mwanamke pengine aku nini sasa mwambia sebu vyangu saa hizo chukua shati minongo ajitia wenda zako. Wengine wanaume nao ni wakorofi wa kuoga.
Ni kweli.
Sijui wewe waoga.
Najitahidi hivi. Tunaniona bibi hapa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.